Wiki iliyopita nilirusha vipimo ambavyo ni hivi hapa, vinaitwa Unigold. Nilirusha katika mitandao na nilipokuwa naongea katika Radio Pambazuko niliwaahidi wasikilizaji wangu, na bahati nzuri wakaingia kwenye mtandao na wakaviona vipimo hivyo. Lakini ningependa kukushauri na utafakari kwa kina, naamini utapata jawabu. Kwanza tizama hapa kwenye muda wa maisha ya vipimo haya. Tizama kwa makini sehemu hii, utakuta namba nyingine, alafu nenda ukatizame kwenye kipimo hichi ambacho kimetoka ndani ya boksi hili, utakuta namba nyingine. Hiyo kitu ya kwanza. Lakini kitu ya pili, maji yaliyokuwa humu, kachupa kake ni kadogo sana, kadogo sana, kachupa kake ni kadogo mno. Haka ndio kachupa ambako kanaweka maji ya kupimia kipimo hichi. Sasa tizama wingi wa haya maji na hakajai. Tizama wingi wa haya maji, alafu tizama vipimo 20 vilivyokuwa ndani ya boksi hili ambavyo kuna rafiki yangu mmoja ameniletea, na tumerekodi namna tulivyokuwa tunapima. Mtu huyu tumuite positive, mtu huyu tumuite negative. Ukitizama vipimo hivyo, video ya vipimo hivyo, nafikiri kesho Mungu akipenda inaweza kwenda YouTube. Ukitizama vipimo hivyo, huwezi kumhukumu mtu huyu ni positive na huwezi kumwambia sio positive. Na kumbukeni kuwa kipimo hichi ndo tunaaminishwa kuwa vyenyewe ndiyo makini, mtu anatakiwa kuthibitishiwa kuwa yeye ni positive au negative. Tizama muendeleo wa stori ya tafiti ndogo anayoifanya T.R.Msigwa kwenye kuthibitisha. Tuna 4A5 ambayo tayari imeshapata baraka za wakubwa na ushahidi ninao kwangu. Ni salama kabisa kwa matumizi ya mtu anayoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Inasaidia sana kwa watu wenye sukari, inasaidia sana kwa watu wenye moyo. Kuna kijana ambaye nilikuwa namfuatilia takriban kwa miezi 4, sukari haijapanda wala presha hakuna, na kasahau kutumia vidonge vya presha. Hiyo ni 4A5. Njia hizi mbili zinanifanya niamini nimefika mwisho wa safari yangu. Mwisho wa safari yangu ilikuwa ni kumuondolea mtumia dawa mistari miwili, ubaki mstari mmoja. Tulitizama siku 7 zilizopita, nikarusha kwenye Facebook na mitandao mingine, WhatsApp na kadhalika. Nikatizama siku 7 za leo ambao nimepima na nimerekodi dakika zile zile 20, na nitatizama wiki ya mwisho ambao tunataka kuamini ndani ya wiki 3 tuwe tumepata suluhisho la kudumu. Lakini ninavyopima najaribu kukuonesha na wewe upime hivyo, kwa sababu wanavyotueleza wenyewe, ukiweka tonye kwa mfano moja haliwezi likasukuma ile dawa kwa kina, haliwezi likasukuma kwa sababu ni nyingi. Tunachofanya ni kuongeza idadi ili tupate jawabu sahihi kwa kutumia maji hayo hayo, sio maji mengine.
Lakini itakuwa ni gharama. Kwa mfano, huyu nilompima leo kanunua boksi la kwanza, katumia matonye 12, matonye ya maji 12, maji yamekwisha. Lakini ana safari ya kupima tena, imemlazimu akafanya kila linalowezekana aweze kupata 55,000 akanunue boksi hilo katika famasi kubwa Kariakoo ambazo wanauza boksi hizo, kapata. Lakini leo nikasema hebu tuchunguze kwa nini namba ya kuexpire iko kwenye boksi tofauti na namba ilikuwa kwenye kipimo tofauti. Tunajiuliza, na wewe jiulize, boksi inatengenezwa kivyake au vipimo vimetengenezwa kivyake? Huko kote sawa, lakini tukitizama viko ndani ya muda. Kama viko ndani ya muda, tafsiri yake viko sawa sawa, viko salama. Kama viko salama, mbona havitupi jibu lenye kueleweka? Tumeweka vipimo vitatu, kimoja kimesoma negative, pembeni kuna alama ya mstari, lakini kwenda 90% huku alama ya mstari hakuna. Utatizama video kwa ufanisi. Kimoja hakuna mstari kabisa, kimoja mstari uko nusu. Huyu mtu tumuite positive, huyu mtu tumuite negative. Kipimo kiko ndani ya muda kwa mujibu wa namba hizo zilizowekwa hapo kwenye kipimo. Tuamini namba za boksi, tuamini namba za kipimo, lakini ukizijumlisha, kwa maana ukizitizama zote mbili, bado hazijatoka nje ya mwaka, uko ndani ya mwaka. Tafsiri yake kipimo kiko sahihi. Kama kipimo kiko sahihi, tafsiri yake nyingine ambayo inakulazimu wewe uikubali, hata ufanyeje lazima uikubali, kuwa dawa aliotengeneza T.R.Msigwa 4A9, 4A5 zote ni salama kwa mujibu wa wakubwa wanaopima dawa hizo, wanaothibitisha ni salama. Lakini usalama unaongezeka zaidi kwa kumpa furaha anayetumia dawa hiyo. Inaongezeka zaidi kwa kumpa furaha mtu anayetumia dawa hiyo. Hili ni jambo muhimu sana, nimeona ni vyema tulianze kuzungumza. Na Mungu akipenda mwaka huu kama nilivyosema, kuna kijana mmoja yuko Baraza la Tiba Asili, kwenye grupu lile la Tiba Asili ambao na mimi nimo. Sisi tukituma vipimo vyetu anatulaumu sana kuwa ni watu hatuna taaluma, ni watu ambao tungetumia taaluma au tungeshirikiana na watu wa taaluma tungekuwa mbali sana, lakini kwa sababu hatuna elimu ndio maana hatufiki.